Zaidi baadaye, na unaonekana kama ulivyo, ndio utakao kuvalisha. Sasa utakae kwenye kiti hiki hapa, na kwa sababu wewe ni kijana sana, wamekupatia kiti cha miguu minne, ikiwa na maana pande nne za dunia. Utakapokuja siku nyingine utapewa kiti cha miguu mitatu, ikiwa na maana sasa uko sawa sawa. Karibu. Sasa kijana huyu, kwa sababu wewe ni kijana, atakuvalisha kilemba kijana mwenzio, alama ya kwamba sasa wewe kokote unapopita watu watakuwa na kuona, huwezi kufichama kwa lolote unalolifanya, sababu watakuwa wanaangalia kilemba hicho. Sawa sawa kabisa. Sasa utasimama, usimame. Utapewa jina sasa. Wewe unaitwa Kheri James. Utakapofika Iringa na wilaya ya Mufindi, jina lako sasa wewe utaitwa Sambili Kungu Mwalusaka. Maana ya jina hili, kwa vile wewe ni kijana, miaka yetu wakati huo ungeitwa Mnyakilambo, yaani ni mtu unaweza kupita katikati ya mapori na lolote litakalotokea utapambana nalo. Ndio maana ya jina hili Sambili Kungu Mwalusaka Galinyingi. Tumeona afadhali tukupatie mkuki ambao wanatumia sana Wagogo, Wanyamwezi na Wasukuma wa aina hii. Ndio maana Usambili Kungu usi unaenda unatembea tu bila silaha, hapana. Ndio mwenye mkuki huu. Utakapokuja siku nyingine unaweza ukapewa mkuki wa aina hii. Sasa huu kwa sababu umekuja kwa mara ya kwanza hapa, mkuki huu ni wa siku nyingi sana huu, na umeandikwa kabisa CCM ilianza hii hapa, na ndio maana leo tumekuja tukuonyeshe huu kwamba kwa ni Sambili Kungu. Sasa silaha iliyofanya watu wa Tanzania wakao watu kabisa ni silaha hii, mkuki huu na bendera ya CCM hii hapa hii. Na kiti.
Sasa simama hapo tupige naye picha. Simama. Na mtu mkuki huwa ashike. Pige naye picha.
CCM oye!
Sasa kwa kweli wewe ni mtu mashuhuri kabisa katika nchi hii na unategemewa. Tutaimba wimbo ambao walikuwa naimba zamani Wahehe kabla hawajaenda vitani, na wimbo ulitungwa zamani sana. Ukitaka kujua kama ni kweli, wote utaona wanaitikia. Indembwe pakuivanga vaivasile, indembwe pakuivanga vaivasile lupengo lwelu. Vayuva mugezwa milau, vayuva muha.